Karibu sana hapa Ikumbukwe TV. Shukran sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe. Ikumbukwe, hii ni sehemu maalum kukufahamisha historia kubwa zilizowahi kuitikisa dunia. Hakikisha umesubscribe na umeweka on notification ili kufikiwa na kila litakalowekwa hapa. Shukran pia kwa mwandishi wa makala hii Habib Anga. Unaweza kumfuata Instagram @habib_anga. Msimulizi wa makala hii ni Dula Planet. Unaweza kunifuata Instagram @DullaPlanet. Kifo cha Fred Rwigema kilimshtua kila mtu na hasa Rais Yoweri Museveni. Pasipo kuchelewa alipiga simu nyumbani Uganda, alikuwa bado hajarejea kutoka kwenye mkutano wa UN nchini Marekani, na akamwagiza mtu anayemwamini kwenye jeshi, kaka yake Salim Saleh, kwenda Rwanda haraka kufanya uchunguzi wa tukio hili. Hii ni kwa sababu Fred Rwigema mpaka leo hii anahesabika kama mmoja wa mashujaa wa nchi hiyo na anaheshimika zaidi na Watusi kama shujaa ambaye ana mchango mkubwa katika kufanikisha kuwatoa Watusi kwenye mateso na manyanyaso ya Wahutu. Kwa hiyo hoja yoyote yenye mlengo wa kumbebesha lawama hizo mtu fulani aliye hai kwamba alihusika na kifo hicho zinazimwa ili kuepuka mtu huyo kuchukiwa na Watusi wenzake. Swala la kuuawa kwa Fred Rwigema limezua nadharia nyingi sana. Mwanzoni ilianza kuenezwa propaganda kwamba Fred Rwigema ameuawa na risasi ambayo ilipigwa kwenda kwingine, lakini ikagonga mahala fulani na kubadili mwelekeo kwenda kumpata Rwigema kichwani. Nadharia hii imepigiwa upatu kwa muda mrefu sana na serikali ya Kagame, lakini mwanzoni mwa miaka 2000 kuna ukweli ambao ulibainika na kufanya nadharia hii kugeuzwa tena. Nimesema kwamba Rais Yoweri Museveni alimtuma kaka yake Salim Saleh ili kwenda kuchunguza tukio la kuuawa kwa Fred Rwigema. Mwanzoni mwa miaka 2000 iligundulika kwamba Salim Saleh na kikosi chake alipofika Rwanda aliondoka na makamanda wawili wa RPF ambao baadaye waliuawa walipofika mpakani mwa Rwanda na Uganda. Makamanda hawa walikuwa ni Peter Bayingana na Chris Bunyenyezi. Baada ya taarifa hii kuvuja mwanzoni mwa miaka 2000, serikali ya Rwanda ikaja na nadharia kwamba Fred Rwigema alipigwa risasi na mmoja wa makamanda hao baada ya kutokea mabishano wakiwa kambini, kwamba Fred Rwigema alitaka waweke mkakati wa kijeshi ambao utawafanya kusonga mbele taratibu na hatimaye kuidhibiti Kigali yote sawasawa na kuwadhibiti wapiganaji wa Kihutu. Lakini Bayingana na Bunyenyezi wao walitaka wasonge mbele kwa haraka na kwa nguvu kubwa ya kijeshi. Serikali ya Rwanda inasema kwamba baada ya mabishano makali, Bayingana alipandwa na hasira na kumtolea bastola Rwigema na kumtandika risasi ya kichwa. Huu ndio msimamo wa serikali ya Rwanda mpaka leo hii juu ya kifo cha Fred Rwigema. Maelezo haya yana ukakasi katika viwango kadhaa. Kwanza kabisa, heshima ambayo Fred Rwigema alikuwa nayo kwa wapiganaji wa RPF si jambo rahisi kwa mwanajeshi yoyote kuthubutu kumnyoshea bunduki Fred Rwigema. Lakini pia Bayingana si mtu mwenye haiba ya hasira za haraka na kupanic mpaka kufikia hatua ya kumuua ghafla kwa risasi kamanda wake katika uwanja wa vita. Ukakasi zaidi unaletwa na ushahidi wa afisa mwingine wa ngazi za juu wa RPF ambaye alishuhudia Rwigema akipigwa risasi. Afisa huyo anaitwa Stefan Nduguta. Nduguta anasema kwamba hakumbuki wala hakushuhudia watu hao watatu wakibishana. Kitu ambacho anakumbuka ni kwamba Bayingana ghafla tu alichomoa bastola kutoka kiunoni na kumfuata Rwigema pale ambapo alikuwa amekaa na kumtandika risasi ya kichwani. Hii inaonyesha dalili kabisa kwamba alikuwa na dhamira ya kumuua, kana kwamba alipewa maagizo kutoka kwa mtu wa juu zaidi kufanya hivyo. Maagizo hayo yalitoka kwa nani? Hii ni moja ya mijadala ambayo mpaka leo inahitaji uchunguzi zaidi na tafakuri ya kina. Ni bahati mbaya vile ambavyo serikali ya Rwanda inazuia kabisa mjadala huru juu ya kifo cha Fred Rwigema. Baada ya taarifa hii ya kifo cha Fred Rwigema kumfikia Kagame kule nchini Marekani kwenye chuo cha kijeshi, mara moja alitoa taarifa kwenye uongozi wa chuo kwamba anahitaji kuondoka mara moja kurejea Afrika. Uongozi wa chuo ulimkubalia ombi lake hilo na pia kumruhusu kuondoka na vitabu kadhaa ambavyo huko baadaye Paul Kagame alivitumia sana kupanga mikakati ya kijeshi. Kagame aliruka kwa ndege mpaka London na kisha Addis Ababa na hatimaye kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe ambako alipokelewa na watu wa usalama wa taifa wa Uganda na walimsafirisha mpaka mpakani na Rwanda. Kagame alivuka mpaka na kuingia Rwanda siku ya tarehe 15 Oktoba mwaka 1990. Kagame aliwakuta wapiganaji wa RPF wakiwa kwenye hali mbaya kinidhamu na morali. Kagame anaeleza kwamba kipindi hiki cha kwanza cha kuchukua mikoba kuiongoza RPF ni moja ya nyakati zake mbaya zaidi kwenye maisha yake. Wanajeshi hawakuwa na nidhamu na hawakuwa na kiwango cha kuridhisha cha morali. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu Kagame aanze kuwajenga upya wanajeshi wake kisaikolojia na kisha awajenge kwa uwezo wa kijeshi. Jambo la kwanza kabisa ambalo Kagame alilifanya ni uamuzi wa kurudisha majeshi ya RPF nyuma. Hakuna busara ama akili yoyote kuendelea kupeleka majeshi mbele vitani kwa hali ambayo aliwakuta nayo. Kwa hiyo kwa wiki kadhaa baada ya kuchukua mikoba ya kuiongoza RPF, Kagame pamoja na viongozi wengine wa juu wa RPF walitumia muda huo kukusanya intelijensia. Pia waliondoa vikosi vyao kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa Uganda na kwenda kuweka makazi mapya kwenye eneo la milima ya Virunga. Nyuma waliacha wapiganaji wachache tu ambao walikuwa wanafanya mashambulizi madogo madogo ya kushtukiza dhidi ya vikosi vya serikali ambavyo walikuwa hawajui kwamba RPF wamehamisha makazi yao kwenye milima ya Virunga. Kagame alichagua eneo hili la milima ya Virunga kutokana na ugumu wake kufikika. Kama ikitokea vikosi vya serikali wakigundua kuwa RPF wanajificha hapo kwa sasa, itakuwa ni ngumu kuwavamia ama kuwafanyia shambulio la kushtukiza. Kwa mfano, ili kufika kileleni ambako wao walikuwa wameweka kambi, ilikuwa ni safari ya wiki nzima kutoka vikosi vya serikali vilipo. Lakini pia wakiteremka na milima hiyo kwa upande wa magharibi, walikuwa wanashuka moja kwa moja na kuingia Uganda bila usumbufu wote kutokana na ruhusa ya Rais Museveni. Japokuwa milima ya Virunga ilikuwa ni sehemu mujarab kabisa kuweka kambi kutokana na kuwapa faida ya kujilinda na kujihami, lakini hali ya hewa ya eneo hili haikuwa rafiki. Milima ya Virunga iko mita 5,000 kutoka usawa wa bahari. Hakukuwa na vyakula wala miti ya matunda ama mazao asili. Mwanzoni wanajeshi wengi walikufa kwa baridi katika eneo hili, lakini baada ya wiki kadhaa waliweza kuimudu sehemu hii na kuishi vyema. Kagame alitumia miezi kadhaa kulijenga upya jeshi lake pasipo kuanzisha mashambulizi yoyote yale dhidi ya serikali ya Rwanda. Paul Kagame ni mtu mwenye akili nyingi sana, na ni katika kipindi hiki ambacho sifa yake hii ilijidhihirisha kwa kiwango kikubwa zaidi. Kuna bwana mmoja anaitwa Alexis Kanyarengwe. Huyo alikuwa ni Mhutu na kanali kwenye jeshi la Rwanda na mtu wa karibu sana na Rais Habyarimana. Ilifika kipindi alitofautiana sana na Rais Habyarimana na ikabidi akimbie nchi ya Rwanda. Kagame alimtafuta Kanyarengwe na kumshawishi ajiunge na RPF. Kagame alifanya hivi makusudi ili kitendo hiki cha Muhutu wa hadhi ya kabila la Kanyarengwe kujiunga na RPF kutoa picha kwamba RPF ilikuwa inclusive, yani ni kikundi chenye kujumuisha watu wa namna zote, Watusi na Wahutu. Japokuwa uhalisia ni kwamba RPF ilikuwa ni kikundi cha Watusi, tena Watusi waliozaliwa ama kukulia Uganda. Ili kuonyesha zaidi nia yake njema, Kagame alimteua Kanyarengwe kuwa mwenyekiti wa kamati ya uratibu wa jeshi la RPF. Kagame alianzisha ratiba kali ya mazoezi kwa wanajeshi wake kila siku, na pia aliweka sheria kali ambazo wanajeshi wake walipaswa kuzifata na kuziheshimu. Kwa mfano, alitaka wanajeshi wa RPF wakienda kwenye vijiji vya karibu wanunue kile ambacho wanahitaji badala ya kuchukua kwa mabavu kama ambavyo imezoeleka kwa vikundi vya wapiganaji wa misituni. Pia wanajeshi wote wa RPF walipigwa marufuku kutumia pombe au dawa za kulevya, na pia walitakiwa kuhakikisha wanakuwa watu wa mfano wa kuigwa wakiwa kwenye jamii za vijiji vya jirani. Wanajeshi ambao walifanya makosa kama vile kuua, kubaka ama kuasi RPF waliadhibiwa kwa kifo cha kupigwa risasi. Hali hii ya nidhamu ya hali ya juu ya wanajeshi wa RPF iliwajengea sifa njema ambayo ilivuma kila mahala. Ghafla kulitokea idadi kubwa ya vijana, hasa vijana wa Kitusi kutoka Burundi, Zaire, Tanzania na Uganda ambao walijitolea kujiunga na RPF. Kagame pia akaanzisha ofisi jijini Kampala ambayo ilikuwa na jukumu la kukusanya michango kutoka kwa Watusi wenzao duniani kote ambao walikuwa tayari kuichangia RPF. Aloysia Inyumba ndiye alikuwa kamishna wa fedha kwenye ofisi hii ya Kampala. Michango ilitolewa kutoka kwenye kila pembe ya dunia na hata kutoka ndani ya Rwanda kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wanachoshwa na utawala wa kimabavu wa Rais Habyarimana. Sifa njema ya RPF ambayo Kagame alifanikiwa kuijenga ndani ya muda mfupi iliifanya RPF nje ya medani ya vita huko mtaani ionekane kama harakati fulani hivi za kibinadamu ambazo zilikuwa zinapaswa kuungwa mkono kwa nguvu zote. Japokuwa fedha za michango alizopokea hazikuwa nyingi sana, lakini Kagame alikuwa ametengeneza utaratibu wa kuishi kwa kujinyima sana. Inajulikana namna ambavyo wanajeshi wa vikundi vya waasi na wapiganaji wa misituni, namna ambavyo wanapenda kuishi maisha ya anasa iliyopindukia, starehe kila usiku na wakilala na kundi la makahaba ama watumwa wa ngono. Lakini hii ilikuwa tofauti kabisa kwa Kagame. Yeye mwenyewe aliishi kwa mfano kabisa kwa kujinyima mno, japo alikuwa ndiye kiongozi wao mkuu. Wapiganaji wake wote nao walifuata mfano huu, waliishi maisha ya kujibana na kuepuka gharama ambazo hazikuwa na lazima. Kwa hiyo walifanikiwa kuokoa fedha nyingi ambazo walizitumia kununulia silaha. Ikumbukwe kwamba katika kipindi hiki ndicho kipindi ambacho pia vita baridi kati ya Marekani na washirika wake na Urusi na washirika wake iliisha. Kwa hiyo kwenye soko la dunia kulikuwa kumefurika silaha ambazo zilikuwa zinauzwa kwa bei che kabisa. Kwa hiyo Kagame alitumia vyema fursa hii kununua silaha za kisasa kabisa kwa kutumia kiasi kidogo cha fedha ambazo alikuwa amefanikiwa kuzipata kutoka kwenye michango anayopokea. Ilipita karibu miezi mitatu tangu Kagame achukue uongozi mkuu wa RPF bila kufanya shambulio lolote ama tukio lolote la kijeshi. Muda wote huo alikuwa analijenga upya jeshi lake na kwa hakika alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo baada ya miezi hiyo mitatu alihisi kwamba ulikuwa umefika wakati sahihi wa wao kuanza tena mashambulizi ya kijeshi dhidi Ya majeshi ya serikali ya Rwanda, na kwa maksudi kabisa alichagua jiji la Ruhengeri kama sehemu ya kwanza ambayo wanapaswa kuzindua operesheni zao za kijeshi. Huko nyuma kwenye sehemu zilizopita nilieleza kwamba Kagame ni gwiji wa psychological warfare. Hii inadhihirishwa na sababu ya kuuchagua mji huu, lakini pia na namna ambavyo walikuwa wanaushambulia. Tuanze na sababu za uchaguzi wa mji huu. Sababu ya kwanza ya kuchagua mji huu ilikuwa ni kutaka ushindi wa haraka na kuingiza hofu kwa vikosi vya serikali. Kwa namna gani au kwa nini? Katika kipindi cha miezi mitatu ambayo RPF walikuwa kimya, serikali ya Rwanda walikuwa wamejiaminisha na kuaminisha ulimwengu kwamba wamewashinda RPF. Kwa hiyo kama RPF walikuwa wanarejea tena kwenye uwanja wa vita, walihitaji wafanye kitu ambacho watadhalilisha serikali kwa kujipatia ushindi wa haraka. Lakini pia ushindi huo wa haraka utatoa taswira ya ufanisi wa hali ya juu ya vikosi vya RPF na hivyo kuanza kujenga hofu ndani ya wanajeshi wa serikali. Kwa hiyo ili kujihakikishia ushindi mkubwa na wa haraka, walihitaji sehemu ambayo wanaweza kuishambulia kwa kushtukiza. Sasa mji huu wa Ruhengeri uko kusini mwa milima ya Virunga, yaani kwamba ukishuka milima ya Virunga haraka sana unakutana na mji huu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu mujarab kabisa kwa ambush. Lakini hii haikuwa sababu pekee, kulikuwa na sababu nyingine kubwa zaidi na ya kisaikolojia zaidi. Rais Habyarimana pamoja na mkewe na familia yote ya mkewe ambayo ilikuwa na ushawishi mkubwa kama ambavyo nilieleza huko nyuma, wanatokea eneo hili na ukanda huu. Kwa hiyo Wanyarwanda wengi kipindi hicho waliona eneo hili na ukanda huu kama ni moyo wa nchi. Ni kama vile ingekuwa hapa Tanzania, tuseme kikundi chenye malengo hayo washambulie Chato na kanda ya ziwa yote, au miaka miwili nyuma tuseme wangeshambulia Msoga na eneo lote la Chalinze. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo lengo lake kuu hapa lilikuwa ni moja, kutoa ujumbe kwamba RPF ipo na iko na nguvu, lakini pia pili ilikuwa ni kuleta taharuki ndani ya serikali. Lakini pia kulikuwa na sababu nyingine ya tatu na kwa nini walichagua mji huu. Na sababu hii ya tatu ilikuwa ni gereza kuu la Ruhengeri. Nitaeleza sababu hii muda si mrefu. Upande wa pili nimesema ni namna ambavyo walikuwa wanafanya mashambulizi. Usiku wa Januari tarehe 22 mwaka 1991, wanajeshi 700 wa RPF waliteremka kutoka milima ya Virunga mpaka chini kabisa karibu na mji na kujificha. Walisubiri mpaka asubuhi ya tarehe 23 Januari na kuuvamia mji. Vikosi vya jeshi vya serikali vilichakazwa kama watoto wadogo. Ahueni yao kidogo waliipata baada ya serikali ya Ufaransa kwa haraka kupeleka wanajeshi wao pia kuongeza nguvu. Mwanzoni asubuhi hiyo waliwatunishia misuli RPF, lakini mpaka kufikia mchana tu vikosi vya serikali ya Rwanda pamoja na wanajeshi wa Ufaransa walikuwa wamepigwa kwa aibu kabisa. Kwa hiyo mpaka kufikia mchana RPF walikuwa wameuweka mji mzima wa Ruhengeri kwenye kiganja chao. Na ndipo hapa sasa ambapo Kagame alianza kuitesa serikali kwa mind games na kuonyesha ugwiji wake haswa. Nimeeleza kwamba sababu ya tatu ya RPF kuchagua mji huu ilikuwa ni gereza kuu la Ruhengeri. Sasa baada ya mji mzima wa Ruhengeri kuwekwa chini ya RPF, Charles Uwihoreye, mkuu wa gereza hili, baada ya kufahamu kabisa kwamba hakukuwa na tumaini lolote la kulinda gereza lake dhidi ya wapiganaji wa RPF, alipiga simu Kigali, makao makuu ya serikali, ili kuomba maelekezo ni nini anatakiwa kufanya. Serikali pasipo kusita ama kufikiria mara mbili mbili, walimwamuru washirikiane na askari wenzake magereza wawapige risasi wafungwa wote. Ikumbukwe kwamba gereza hili pia lilikuwa linamshikilia Bwana Lizinde ambaye zamani alikuwa swahiba mkubwa wa Rais Habyarimana, lakini baadaye alifanya jaribio la kumpindua swahiba wake Rais Habyarimana. Sasa Kagame alikuwa anamtaka mtu huyu akiwa hai, lakini mkuu wa gereza alipewa amri ya wapige risasi wafungwa wote. Aha. Tukutane sehemu ya 8.